Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya ukombozi inayokuja kwako nami Pastor Myamba wakati huu wa saa 9 usiku, na leo tutaenda kushughulika na kitu muhimu sana katika ulimwengu wa roho kinaitwa monitoring spirit, roho zinazo monitor maisha ya watu katika ulimwengu wa roho. Sasa nataka twende tukaangalie Biblia inavyoongea kwa habari ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, ambayo humo ndani ndio tunapata monitoring spirit, roho zinazo monitor maisha ya watu kinyume na maelekezo ya Mungu. Sasa tukisoma katika kitabu cha Waefeso sura ile ya 6 ukianza ule mstari wa 10 tunasisitizwa kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sasa tunaona monitoring spirit ni moja ya organization, moja ya mipangilio ya nguvu za giza inayozuia watu kutokufanya yale wanaotakiwa kuyafanya. Monitoring spirit inaweza ikamshikilia mtu analotakiwa kulifanya asilifanye. Na ndio maana Paulo anasema lile nilitakalo kulifanya silifanyi, na lile ninalolichukia nisilopenda kulifanya ndilo nalolifanya. Ni nini hiyo sasa? Ni zile monitoring spirit ndizo zinazofanya jambo unalotaka kulifanya usilifanye, jambo unalotakiwa kulifanya usilifanye. Unajua mapepo yanaelewa, unajua shetani anajua ya kwamba hawezi zuia baraka kutoka kwa Bwana, hiyo ni kitu haipo, lakini anajua kabisa ya kwamba kuna mkao ambao ukikaa baraka haziwezi kukufikia. Kwa hiyo anachokifanya yeye, anakumonita ukae kwenye ule mkao ambao baraka haziwezi kukufikia. Akiweza kukumonita ukae kwenye mkao ambao baraka haziwezi kukufikia, then ile kinachomonita, kile kinachokufanya wewe usifanye unachotakiwa ukifanya, kinaitwa monitoring spirit. Ni mapepo kabisa. Nasema hivi, naomba unisikilize, ni mapepo kabisa yanayoshuka kukumonita. Nisikie, kama kuna pepo moja la ugonjwa limekuja kwako, basi monitoring spirit yanakuwa ni mapepo 50. Pepo linalokufanyia wewe uwe mgonjwa ni pepo moja, lakini mapepo zaidi ya 20, 30, 50 yenyewe kazi yake ni kumonita kwamba unapoumwa usiende kanisani, usimpigie mchungaji, usiende kuombewa. Yaani kuna mapepo anaokumonita, anakuambia nenda hospitali, yanamonita ukifika hospitali kutana na daktari fulani, yanaenda kwa yule daktari, yanamwekea uongo, yanaenda kwenye vipimo, yanaenda kuweka uongo, yanaenda sui hapa, yanamkutana huyu, yanamwingia nesi huyu, yani ni mapepo zaidi ya 50, lakini pepo linaloshughulika na wewe kwenye ugonjwa ni pepo moja. Monitoring spirit ni mapepo yanayokumonita uende wapi ili usipone, ufanye nini ili usipone, uonane na nani ili usipone. Kwa hiyo unaweza kukuta pale hospitali pana daktari mzuri ambaye angeweza kukusaidia, ambaye ndani yake ana Mungu ndani yake. Mapepo yanakukwepesha, yanakupeleka kwa daktari ambaye anatumika na giza, anaweza asiwe na nguvu ya kukusaidia. Kwa hiyo unakuta katikati ya hospitali nzuri wapo wanaoweza kutumika na Mungu, wapo wanaweza kutumika na giza. Kwa hiyo unakuta unapelekwa kwa yule ambaye ni rahisi kutumika na giza kufanya uharibifu kwako. Na ndio maana huwa tunasema unapoenda hospitali hakikisha unaomba ukutane na watu wa Mungu, ukutane na madaktari ambao hawatatumika na nguvu za giza, ili uweze kutibiwa, uweze kupona huko kama umeamua kupitia njia hiyo. Lakini unakuta ni monitoring spirit ambazo zinazokufanya unapitia. Nitolee mfano roho ya mateso. Roho ya mateso ni moja, imeshuka pepo moja la kukutesa, lakini monitoring spirit zake sasa ndio ziko nyingi zinazomonita yale mateso yaje yanavyotakiwa kuja. Unakuta mtu fulani wa kukudai, mtu fulani wa madeni, mtu fulani wa kuchochea, mtu fulani wa kufanya hivi. Yaani unakuta watu wengi wamekuzunguka wanaofanya uteseke zaidi, uteseke zaidi. Ni monitoring spirit zina monitor mateso yako yawe mabaya, yawe magumu. Ni monitoring spirit, na zina monitor usitoke kwenye hayo mateso, yani usitoke, usipate ufahamu wa namna ya kutoka kwenye hayo mateso. Kama labda mapepo yana kumonita kwamba let's say pepo la kuchanganyikiwa, pepo la mateso, kwamba uteseke, ujisikie vibaya.
Ni kama vile unavyojisikia vibaya kwa kuwa labda ni mwembamba, ama kwa kuwa ni mnene, ama kwa kuwa ni mweupe, ama kwa kuwa ni mweusi. Mapepo yanaweka na watu wa kukushangaa na watu wa kukuambia mbona umepungua sana au mbona umenenepa sana. Yaani kile kitu ambacho wewe unateseka nacho, monitoring spirit zinatafuta organization ya kuwaleta watu kukandamiza zaidi. Ni monitoring spirit ambazo leo tunaenda kuziangusha hapa leo. Tunaenda kuziangusha leo. Monitoring spirit ndio zile ambazo zinamfanya mtu asisome neno. Yeye unajikuta hivi, kwa nini kila nikitaka kusoma neno nasinzia? Ni monitoring spirit. Zina monitor kwamba asisome neno. Utashangaa unapotaka kusoma neno unajisikia ngoja nikapike kidogo. Unapotaka kusoma neno unasema ngoja nipokee simu hii. Unapotaka nikasome neno ngoja niingie kwenye mtandao. Ni monitoring spirit. Ni monitoring spirit. Na ndio maana Roho wa Bwana akanisemesha miezi michache iliyopita, akaniambia kanisani kwetu watu wasitumie kabisa Biblia za kwenye simu. Kwa sababu monitoring spirit kwenye simu hapo hapo zinakuambia ingia WhatsApp kidogo, hebu chungulia message huko, ingia sijui hapa, fanya kitu fulani. Ni monitoring spirit zile zinakuelekeza kufanya uharibifu. Kwa hiyo unajikuta unatamani kuomba lakini hauombi. Monitoring spirit. Na ndio maana huwa nawafundisha watu, nasema dakika 5 za mwanzo za maombi unapambana na kitu kinaitwa monitoring spirit, zitakazokutaka usiombe, zitakazokuambia usiombe. Nilikuwa namhudumia mtu mmoja ambaye alikuwa amepata changamoto. Mtu ukiona umepata changamoto, cha kwanza utakuta monitoring spirit zinakuambia usimwambie pastor. Nyingine zinakuambia left. Hao watu naona wana left hao, unashangaa hivi mtu ana left vipi kwenye ibada? Hivi wewe hujajiuliza kwa nini mtu ana left kwenye ibada? Yaani group la ibada ana left. Ni monitoring spirit ndio zinazokupeleka hadi zinakuambia bonyeza hiyo button, left, delete group. Ni monitoring spirit. Na ndio maana watu hao hao wakikamatwa huko, wakishapigwa, shetani akishawapiga anakuambia naomba link, naomba link nijiunge. Kwa sababu gani? Ameshapigwa tayari. Kilichomwambia atoke kwenye group ni nini? Ni roho zinaitwa monitoring. Hizo ni roho ambazo ndani yake zina udanganyifu mwingi, zina uongo mwingi, zinakupotosha pasipo kukuambia. Zenyewe hazipigi, hazikupigi, zinakuelewesha tu kwamba sasa hivi usisikilize ibada ya Anza Siku na Bwana sasa hivi. Huwa unazisikiliza ibada hizi jioni. Ni monitoring hiyo. Na kila ukisema upambane usikilize hiyo ibada, zitakumonita mpaka ushindwe kusikiliza ibada. Utaweza kunielewa wale ambao wanapendaga kuamka saa 9 kuomba, halafu kwa kinachokufanya usiamke kuomba ni nini? Ni kitu kinaitwa monitoring spirit. Kinakushikilia hapo kitandani, kinakwambia lala kidogo. Ulishawahi amka saa 9 umetegesha alamu yako, ukasikia kitu kinakwambia hebu lala kidogo kama dakika 5 hivi. Muulize ni nani aliyelala dakika 5 akaamka dakika 5. Ndio imetoka hiyo, unaamka baada ya masaa 3. Maana yake ni monitoring spirit. Monitoring spirit. Kwa mfano, mtu mmoja akawa ananiambia akasema hivi, saa 8, saa 9, saa 10 huwa ni muda ambao mapepo yanafanya sana, wachawi wanafanya sana ajenda zao. Kwa hiyo sasa huwa wanapata shida sana endapo kama katikati ya sehemu wanayotaka kwenda kufanya uharibifu kuna mtu mwombaji. Kuna mtu mwombaji. Kwa hiyo wanachokifanya wanaanza kumonita yule mtu asiwe na ratiba za maombi wakati huo. Anamonitiwa huyo mtu asifanye hiki, wanamonita, anapambana, anashindwa. Maana yake nini? Ni kwa sababu zile monitoring spirit zenyewe zinakuja, zinaanza kukuwekea ugumu, zinaanza kukuwekea ugumu. Monitoring spirit ndio zinazofanya mtu anajua kabisa ya kwamba kuna umuhimu wa kutoa fungu la 10 na hatoi. Ni monitoring spirit ili ziweze kuendelea kumtesa huyo mtu. Package ya mtu anayetoa fungu la 10, Biblia imeeleza mapepo anajua, yani akitoa huyu fungu la 10 tutashindwa kummanage tena, tutashindwa kufanya tena mambo yetu tunataka kufanya kwake. Kwa hiyo dawa yake ni nini? Kummanage kwake ni kuhakikisha kwamba tuna monitor asifanye chochote kinachosema fungu la 10. Unakuta kila ibada inaweza ukashangaa ibada ina nguvu, halafu umepambana mpaka umeweza kusikiliza ile ibada, mapepo yakakwambia usitoe sadaka. Yaani kama hivi ibada hii ya monitoring spirit, mwishoni kuna sadaka ambayo inakufanya uiachilie kwa ajili ya kujiambatanisha ili kuziharibu zile monitoring spirit. Angalia, usipokaa sawa unaweza usitoe sadaka na ukaona ni kawaida, kumbe ni monitoring spirit zimekushikilia pale. Ukipambana ukitaka kutoa, zikiona zimekushindwa zinakubana usitoe sadaka iliyo njema.
Yaani zinakuweka kwenye kundi la Kain kwenye utoaji, zinakuweka kwenye kundi la Kain kwamba uende mbele za Bwana utoe sadaka alafu utoke na kesi kwamba wewe una shingapi, umetoa shingapi. Yaani monitoring spirits zinakudanganya. Una uwezo kusema hivi, sadaka yangu ikawa 300,000, 500,000, milioni ikawa sadaka. Mapepo nakwambia milioni, toka lini mtu akatoa sadaka milioni? Au 500,000, toka lini mtu akatoa sadaka 500,000? Zinakumonita, zinakudanganya, zinakupa maelekezo, zinakuambia no, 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 no. Hata kama una 100,000 ya kutoa sadaka, toa shilingi 10,000, itakuwa kubwa sana. Au toa shilingi 5,000, toa shilingi 1,000. Na zina monitor kuhakikisha kwamba utatoa hiyo tu, kwa sababu ukitoa hiyo tu zinajua kabisa sadaka ndio kitu kinachopiga kelele kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo zitakumonita kwamba usitoe sadaka. Kama hivi leo baada ya maombi haya tutakuwa tuna ibada nyingine kubwa ya shukrani. Leo ni Ijumaa. Mapepo yatakaa yatasema hivi, usije ukatoa sadaka shukrani. Unajikuta ile siku ya Jumatatu tunajiweka wakfu kwa Bwana ili kuweza kutembea kwenye ratiba ya Mungu. Mapepo yanajua, yanaelewa. Shetani anajua, alishakaa mbinguni. Shetani anaelewa kwamba mtu akitoa sadaka shukrani nini kinatokea. Shetani anaelewa hivi mtu akitoa sadaka ya kujiweka wakfu ni nini kinaendelea. Shetani anajua, kwa ana monitor, ana monitor. Na ndio maana unaweza kukuta kuna mtu mmoja aliniambia akasema, baba, najaribu kusikiza ibada nashindwa. Kinachomfanya ashindwe nini? Ni monitoring spirit. Ndio zinazofanya mtu atamani kusikia ibada lakini asisikilize. Anatamani kabisa. Ni monitoring spirit. Sasa monitoring spirit hata niongee leo siwezi kumaliza, kwa sababu tukija kwenye maisha yako ya nyumbani, monitoring spirit zinavyokushikilia ukitaka kufanya jambo fulani no, kata, na ndio maana siku moja nilikuwa namfundisha hapa na no, sio hapa, nilikuwa namfundisha mtu mmoja juzi juzi tu hapa, nikamwambia hivi, kila ratiba unayoifanya uwe makini kujua iko powered by nani. Yaani shetani ndio anayeiongoza hiyo ratiba ama ni wewe? Yaani unaweza ukawa unaenda sokoni lakini ni ratiba ya shetani. Hata kama unaenda kufanya kitu sahihi, kununua mboga, ni ratiba ya shetani. Unaweza ukawa unaenda kuogesha watoto lakini ni ratiba ya shetani. Ni jambo la maana kabisa kuogesha watoto, lakini kama ni ratiba ya shetani. Kwa hiyo unaweza ukawa unaenda ukasema acha nipike kidogo, lakini ratiba ya shetani kwamba kumbe kipindi kile kama ulitakiwa kuwa unaomba, unataka kusoma neno, shetani anaweza kukwambia pika kidogo. Kipindi unapika, ile ni ratiba ya shetani. Kwa hiyo lazima uelewe monitoring spirit zinamwelekeza mtu kama vile ng'ombe anavyosukumwa kwamba pita huku, pita huku, na ajua anakwenda, yeye anaambiwa pita huku tu. Ndio monitoring spirit zilivyo. Na ndio maana nikawa naelekeza pia namna ambapo unaweza ukatoka kwenye ratiba ya nguvu za giza ni kuwa makini na kuziangusha hizi monitoring spirit, hizi roho zinazo monitor maisha yako. Na ndio maana jikuta lile unalotaka kulifanya hulifanyi, ambalo unalijua na unajua natakiwa nilifanye hulifanyi, lile usilolipenda ndio unalolifanya. Kaulize wale wazinzi kama wanapataga shida kufanya uzinzi, kawaulize, watakwambia jinsi ambavyo unaenda unakuta mtu yuko tayari, unakuta unaondoka hapa, mnasema twende sehemu fulani, mnaingia sehemu hii, mnajikuta mambo yanarahisishwa mpaka mmefanya uzinzi. Angalia vile ambavyo unapata urahisi kwenda kufanya uzinzi, angalia unapopata shida kwenda kwenye ibada, angalia unapo monitoring spirit, unapopata urahisi kuingia Instagram ama wapi, sijui TikTok ama sijui Facebook ama YouTube, angalia vile unavyopata urahisi wa kuingia kule kuliko kuifungua Biblia yako. Angalia, hizo ndio zinaitwa monitoring spirit. Ukiingia kule, angalia unapopata shida kutoka. Kuna wengine wako addicted, akiingia huko atoki, atafuata story hii, atafuata story hii, na mitandao yenyewe imeshategeshwa, wanaangalia wanachokipenda wanakuletea. Kwa hiyo unajikuta ni monitoring spirit zinakumonitor. Unaweza ukakaa huko hata masaa 5. Angalia sasa unapotaka kwenda kulala, unapotaka kuomba sasa uende kulala, ona maneno mawili unayoarusha kwa Mungu. Mungu, asante umenilinda na kushukuru sana, na kuomba unilinde na mapepo nisikabwe, amen. Umelala dakika 2. Na ni maombi ambayo yanatokana na woga kwamba nisije nikafanyiwa nikapata shida. Ni monitoring spirit. Sasa nikisema niziongelee monitoring spirit kwa upana wake sitamaliza, lakini mfano wake ni huo, na wewe unaweza ukawa unaelewa kwenye maisha yako kuna monitoring spirit ngapi. Angalia, kuna mtu mmoja hapa Unaweza ukawa ulitamani kwenda kusoma, angalia ulivyobanwa. Namna ya kusema, nasema yani mimi nina degree ya kwanza, acha nikajiongeze nipate degree ya pili. Ona vile ulipopata shida kuongeza hiyo elimu yako. Uliposema tu nitaka kujiongezea elimu yangu niende nikapate stashahada sio yani, ona ulivyopata shida. Kuna wengine ukuta ni somo moja tu ilitakiwa ende, ona anavyopata shida. Yani roho zinakumonitor, zinakwambia huna haja ya kuendelea kusoma, na zinakutia na uvivu, zinakutia na uzito, unashindwa kuendelea kusoma. Lakini monitoring spirit zitakapoondoka, wewe unakuwa mshindi, tena mshindi zaidi. Nataka twende mbele za Bwana tukaangushe hizi monitoring spirit, roho zinazokumonitor ushindwe kufanya unachotakiwa kukifanya. Kila unachotakiwa kukifanya ufanye, lakini ratiba ambayo hutaki kuifanya ndio inakuwa nyepesi. Nataka twende tukaziangushe hizi monitoring spirit kwa dakika chache, lakini matokeo yake ni makubwa sana. Twende mbele za Bwana. Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninaenda kinyume na nguvu zote za giza, roho chafu, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho yanayomonita maisha ya watu na kuwafanya wafanye wasiyotaka kuyafanya na wanaotaka kuyafanya washindwe kufanya. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninaangusha monitoring spirit, roho chafu zote zinazofuatilia maisha ya watu ninazibatilisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Monitoring spirit naziangusha kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Roho chafu za kumonita maisha ya watu wa Mungu, monitoring spirit ninazibatilisha, ninaziangusha, ninaziseta kuzimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Zile monitoring spirit zilizokamata maisha yako na kukuongoza katika uharibifu, leo ninaziangusha katika jina la Yesu. Zile monitoring spirit zinazofanya ushindwe kufanya unachotaka kufanya, zinazokufanya ushindwe kuomba, zinazokufanya ushindwe kusoma neno, zinazokufanya ushindwe kufunga. Monitoring spirit zinakupeleka hata ushindwe kufunga. Mungu aliye hai, ninazibatilisha monitoring spirit ndani ya maisha ya mtoto wako huyu. Roho chafu zote ninaziangusha leo katika jina la Yesu. Zile roho chafu zinazokufanya usikilize ibada, ushindwe kutoa sadaka, zile roho zinazokufanya ushindwe kutoa fungu la kumi, ninaziangusha leo. Monitoring spirit zinazokuzuia ushindwe kutoa fungu la kumi, ushindwe kutoa sadaka, utoe sadaka iliyo dhaifu, utoe sadaka kwenye ile mlango wa Kain badala ya kutoa sadaka kwenye ule mlango wa Habili. Ninaangusha roho chafu zote za giza zinazokamata maisha yako. Monitoring spirit ninaziangusha leo katika jina la Yesu, ninazibatilisha leo katika jina la Yesu. Ninatangaza neema kwa jina la Yesu, ninaharibu leo monitoring spirit, ninazibatilisha leo katika jina la Yesu, ninaziangusha leo monitoring spirit kutoka kwenye familia yako, kutoka kwenye ukoo wako, zile roho zinazofuatilia, roho zinazofuatilia kutoka kwenye familia yako, kutoka kwenye ukoo wako, ninaziangusha leo katika jina la Yesu. Maagano ya nguvu za giza yaliyowekwa kwenye maagano ya familia zikaanza kukufuatilia hizo roho na kukufanya uwe mtu wa ajabu, ninaziangusha leo katika jina la Yesu, ninazibatilisha leo katika jina la Yesu. Ninatangaza kufunguliwa kwako, ninatangaza kuwa huru kwako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mungu wangu akubariki sana. Nitaendelea kufundisha na uelewe kwamba vyanzo vya monitoring spirit, kuna vyanzo vinavyotoka kwenye familia, kwenye ukoo, vyanzo vinavyotokana na tabia, uko monitored na tabia. Vyote hivyo tutaenda kuvishughulikia kwa wakati wake, lakini kwa leo ibada hii ya ukombozi, ibada hii ya ukombozi imekukomboa katika jina la Yesu. Uko huru sasa. Nataka uende ukaangalie maisha yako kuanzia leo. Utaona, nataka ujaribu kuyafanya yale mambo ambayo umekuwa ukizuiliwa. Nataka uende ukajaribu kuanza kusoma Biblia yako, anza kusoma neno, anza kuomba. Nataka uone kile kitu Mungu amekifanya. Basi pia utashika sadaka yako. Sasa hapo angalia, adui atapambana na wewe kweli. Atapambana na wewe kwenye maombi ya leo, atapambana na wewe kweli. Atakufanya usitoe. Ukipambana kutoa, atakufanya utoe kilicho dhaifu. Kwa hiyo hakikisha pambana, kwa sababu Kilichokufanya usikie hii ibada hadi mwisho, shetani anajua atakubana kwenye kutoa sadaka. Kwa hakikisha unaikamilisha hii ibada kwa nguvu zote. Toa kile kitu unachokisikia ndani, pambana mpaka ukitoe, maana adui atakubamba, atakubana ili usiweze kuchomoka hapo. Kwa hiyo pambana na wewe ni mshindi. Mungu wangu akubariki sana. Basi unaweza ukaachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 5778760 au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.